Mwanamuziki Musabyimana Gloriose maarufu kama Gogo amefariki dunia nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 36 na alikuwa akijulikana vyema kwa uimbaji wa nyimbo za Injili. Na taarifa za kifo chake zimetokea huko Kampala, Uganda, ambapo zimekuwa public asubuhi ya leo Septemba 4, ambapo Bikemu wa Yesu ambaye ni meneja wa Gogo kwenye masuala ya media na promotion ambaye amethibitisha kifo chake. Kwenye social media aliandika kwamba "Rest in peace Gogo, what terrible news, God strengthen my heart", kwamba taarifa gani iliyo mbaya, pumzika kwa amani, Mungu haupe nguvu moyo wangu. Bikemu amemsindikiza Gogo hadi Uganda kwa matukio mbalimbali ya kimuziki ikiwemo performance yake kwenye kanisa la Pastor Wilson Bugembe. Na Agosti 28, 2025, Gogo na timu yake walisafiri kutokea Rwanda hadi Uganda kwa event ambayo ilifanyika tarehe 29 mpaka 31 huko Mbarara. Na Agosti 31 Gogo na timu yake pia waliendelea mpaka Kampala kwa ajili ya kikao na kampuni moja ambao walikuwa wakiseti vikao kwa ajili ya kuanza kuipromoti. Baada ya kufika Kampala, Gogo alijisikia vibaya na watu walifikiri labda itakuwa ni tatizo dogo tu kwa sababu alikuwa na matatizo ya moyo pia, lakini hata hivyo hali yake ilikuwa haijarecover fast na akaamua kumkimbiza huko Kyegere Doctor Center ambapo ndiko alifariki dunia alipofika tu. Gogo alikuwa amependwa na nyimbo zake ambazo zilijaa meseji, lakini the way pia alivyokuwa akiziimba, mfano wimbo kama Everyday I Need Blood of Jesus zilikuwa ni hits ambazo zilitrendi sana kwenye mitandao ya TikTok, lakini na sehemu mbalimbali ambapo watu wanatumia kustream muziki. Gogo alizaliwa mwaka 1989 Rwamagana na amefariki leo Septemba 4 huko Uganda, Kampala, Uganda. Mimi naitwa Sodi Travis na